Iko tafiti, sikumbuki nani aliitoa mwaka gani, lakini ipo tafiti kwamba kama ng'ombe wako unamwekea pale mziki laini na nini, basi maziwa yanatiririka taratibu. Tulikuwa tukitoa elimu na kuongeza uelewa wa wafugaji wa halmashauri ya mji Njombe juu ya masuala kadhaa, lakini kubwa kabisa ni udhibiti wa magonjwa ya mifugo kwa njia ya chanjo, hususan chanjo zinazozalishwa hapa hapa nchini na wakala kupitia kiwanda chake kilichopo pale Kibaha maili moja mkoani Pwani. Na kikubwa ambacho tumekielezea kwa wafugaji wetu pamoja na mengine mengi ni juu ya umuhimu na faida ya matumizi ya chanjo katika swala zima la udhibiti wa magonjwa kwa mifugo, kwa maana kwamba matumizi ya chanjo ni salama, hayana mabaki, matumizi ya chanjo ni endelevu, ni nafuu, na kikubwa hizi chanjo zinatengenezwa hapa nchini ni salama na zimetengenezwa katika kukidhi mazingira yetu ya Kitanzania. Na ufugaji ukifugwa kwa kufuata ile misingi sahihi kabisa ya ufugaji bora, basi inakuwa na tija nyingi. Moja ya mambo ya kuzingatiwa ili kupata matokeo chanya ya ufugaji ni udhibiti wa magonjwa na kumhudumia mifugo vizuri, kwa sababu kile kinachowekezwa na mfugaji ndicho kile ambacho kinapatikana kwa mfugo wake, ikiwemo udhibiti wa magonjwa, uchunguzi na tiba ya magonjwa kwa wakati. Lakini pia kuna maeneo mengine mfugaji ana ng'ombe, mnyama anafugwa katika mazingira ya starehe. Yako maeneo ambapo ng'ombe wa maziwa wanawekewa mpaka mziki, wanaburudika, anamwaga tu maziwa. Sasa vitu kama hivyo wafugaji wetu lazima wajue. Ng'ombe anakaa sehemu safi, anapata hewa nzuri, analala sehemu nzuri, anawekewa mpaka na mziki ili kupata kile cha juu kabisa cha uwezo wake wa kutoa sawasawa na vinasaba alivyonavyo. Kwa sababu ng'ombe anaweza akawa na uwezo kwa asili kabisa wa kutoa lita 20 kwa siku, lakini kutokana na matunzo akaishia kutoa lita 10. Lakini kama akitunzwa vizuri, akapatiwa huduma zote vizuri, basi anaweza kutoa zile lita 20. Lakini lililo kubwa, ujumbe mkubwa ni kwamba kile kinachowekezwa ndicho kinachopatikana, kwa maana input ni sawasawa na output. Kile kinachowekezwa kwa maana kwamba afya nzuri, matunzo mazuri, ndicho mnyama, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, iwe kuku, iwe mbwa, anavyotunzwa ndivyo ambavyo anatoa, na ndicho ambacho tunapambana siku zote kutoa hii elimu kwa wafugaji wetu. Ule ufugaji wa mazoea, ufugaji wa kiasili, ufugaji tu sio wa kibiashara, kwamba hutaki kuwekeza lakini unataka uvune. Kwa hiyo huo ni sehemu moja hapo, lakini iko tafiti, sikumbuki nani aliitoa mwaka gani, lakini ipo tafiti kwamba kama ng'ombe wako unamwekea pale mziki laini na nini, basi maziwa yanatiririka taratibu. Kwa hiyo hilo ni moja, haliwezi kufanywa na kila mfugaji, lakini ujumbe ni kwamba katika kadri ya uwezo wake wote mfugaji anavyoweza kumhudumia yule mfugo wake amhudumie, na ninakuhakikishia atapata matokeo mazuri kabisa, iwe ng'ombe au kuku au mbwa au mnyama yoyote. Tunazidi kutafuta kila fursa inayopatikana kuwaelimisha na kuongeza uelewa wa wafugaji wetu. Kama leo tuko hapa Njombe mji kwenye hili kongamano ambalo limeandaliwa kwa ushirikiano wa pamoja kati ya Mpete Agrovet na TVLA. Kwa hiyo mwamko uko vizuri sana, kwa sababu chanjo ambazo zinazalishwa hapa nchini zinaleta matokeo mazuri, lakini kubwa zaidi hata gharama zake wafugaji wengi wanaweza kuzimudu, na hatulali, tunapambana usiku na mchana kueneza hii elimu na hamasa kwa wafugaji wetu watumie kinachozalishwa hapa nchini. Kwa sasa hivi tunazalisha chanjo za aina 7, lakini mpango wetu ni kuzalisha chanjo aina 12 katika kile kiwanda cha serikali cha chanjo za mifugo kilichopo Kibaha maili moja.
Mwamko wa ufugaji kwa maana ya sasa ni mkubwa na umeongezeka. Mimi ninaongea hivi kwa maana ninapima, kwa sababu sisi ni wazalishaji wa vyakula vya mifugo, kwa tunapima ule utokaji wa vyakula unaonyesha kwamba sasa hivi wafugaji wameongezeka. Kwa hiyo sasa ni lazima sisi tunaotoa hizi huduma za pembejeo za mifugo tuhakikishe kwamba tunakuwa na utamaduni wa kushawishi makampuni au taasisi mbalimbali ili waweze kuja kutoa semina au mafunzo mbalimbali ili kufanya hawa wafugaji waweze kufuga kisasa na ufugaji uwe wenye tija, kwa sababu Ufugaji tukichukulia wa kuku wa kisasa, hata wawe ni kuku wa asili au mifugo mingine, lazima kuku au wanyama wengine wafuge kitaalamu.